Mwana bodaboda akikwambia tafadhali customer, ongezea kidogo, ni kumaanisha yeye mwenyewe, yeye ndiye anaendesha hiyo mashine, anajua the distance, anajua maumivu, anajua mateso anayopitia, ndio anakuambia tafadhali customer, niongezee kidogo. Sio makosa. Customer mwenye anaelewa, kama trip ilikuwa inasema 100, customer mzuri mwenye ana understand, customer mwenye ako na akili timamu anamuongezea hata chwani, inafika 150. Kuna wengine wanalipa hata 200 kutoka Ngong town mpaka town, Nairobi town, jamu inakuanga kwa barabara. Imagine mwana bodaboda amebeba customer mwenye amebeba almost 150 kg, anapita kwa jamu katikati, anapenya, anapenya, unapata mwanabodaboda amesweat kitambo afike Nairobi town. Ile sweat imetoka kwa mwili kutoka Ngong town mpaka Nairobi town inasababisha unapata mwanabodaboda anatoa harufu sababu amebeba kilo 150. Imagine. Alafu hiyo customer, hiyo trip inasoma 300. Customer anasema hiyo ndio trip imesoma, hawezi akaongeza. Imagine. So ma customer, in fact, fikiria jinsi wanabodaboda wanawahudumia vizuri. Na nyinyi muwapatie tips sometimes.